Unakuta imeandika offside, goli offside lile kaka.
Lakini mzee wa uto, ukisikia CNN ni channel ambayo hata Donald Trump anakaa anaangalia.
Kwani ngoja kwanza, CNN pale anakaa marobota, anakaa watu, nikuulize wewe.
Wanakaa watu.
Sasa sikiliza, CNN wale wale watu hawasachi, watapoingia mle kwenye vile vyumba vile, kwenye sehemu kabla hajakaa akikatwa kwenye mic, msachi yule kama hana kadi ya wanachama, wana kadi ya wanachama ndio wale CNN, kwani si watu wale?
Ya mzee wa Mudi.
Kwani watoto wa mashabiki wapo mpaka huko kwenye CNN kaka. Goli offside lile kaka, nenda kaliangalia mara mbili mbili kaka. Hamna goli mle kaka, goli offside lile kaka. Sasa unapomzungumzia Allan Okello sema Haaland. Yaani unamalizia na Haaland kabisa. Kaka, Haaland yuko mmoja tu Tanzania hii kaka.
Haaland Okello.
Ndio maana namalizia kusema hivi, Haaland Okello yuko mmoja tu from to Tanzania kaka. Mwamba kutoka pale Uganda baba. Baba anatupia na okotaga venyewe kunyavu kaka. Angalia ule mgoli wa blockbuster one missile. Long Rangers ile kaka.
Katika kulinganisha huwa hawamlinganishi Haaland Okello na Chama. Huwa wanamlinganisha Haaland Okello na Alibase Gay. Unasemaje hapo?
Kwanza wanaomlinganisha Ibasa Gay na huyu Haaland aka Okello, kiukweli mpira wanakuwa wanautukanisha, yani wana wanautukana mpira kabisa, yani kabisa goli la Winome unakwenda kulinganisha na magoli ya offside, magoli ya papatu papatu. Hebu angalia hivi, umeangalia mpira mzuri? Angalia ile goli la pili ngoja, goli la pili limefungwa maeneo gani?
Niangalie. Kama la Busa Saka.
Mimi nimekwambia hapa na Mbagala, yani goli ile limefungwa hapa na Mbagala.
Mzee wa Uto hapa ni wapi?
Ile ngoja hapa na Mbagala, lile goli unaambia ngedaka yule golikipa mapupu bandama figo ngegawanyika yule. Ile inaitwa Long Rangers au blockbuster one missile kaka. Wewe unakuja kulinganisha magoli kama ndio unaotakiwa. Yaani ile ukienda kuangalia hata kwenye VAR, yaani ile goli lina uzito kama kilo 200 hivi. Lile goli la Allan Okello lina uzito kama kilo, nimekwambia lile goli la Allan Okello lina uzito kama kilo 200 hivi.
Mzee wa Uto. Uzito wake? Magoli kama haya yanafungaga wapi?
Magoli yale yanapatikana New Old Trafford, lakini Allan Okello kajitwisha kutoka New Old Trafford. Trafford ya sasa hivi hakuna mpira kwenda kuangalia kule kwa kina Manchester. Njoo uangalie magoli hapa hapa Tanzania. Yaani amejitwisha ile New Old Trafford ile kajitwisha Allan Okello kaileta from to Tanzania kaka. Ile mwamba ni hatari kaka. Angalia ule mgoli unaitwa Owinome Wiyangasule. Ile ni hatari kaka. Ile inaitwa blockbuster one missile au Long Rangers kaka.
Hiyo tuseme pole pole. Hapo umetumia lugha gani wewe?
Hapo unaambia nimechanganya Kihehe, Kizungu, Kiingereza humo humo kaka.
Hebu irudie hiyo.
Inaitwa Long Rangers au blockbuster one misery kaka, hiyo ni hatari.
Olienye lingagati.
Hiyo au sasa hapo sasa nimezungumza yani, Long Rangers ni Kiingereza, blockbuster one misery ni Kiingereza, alafu hilo goli la Winome Wiyangasule hicho Kihehe hicho kaka. Watoto wewe umegusa panako. Watoto wa Mudi sio umetufata. Watoto wa Mudi sema wamekuja kwa kazi maalum hapa KMC Mwenge kwa sababu mambo ya ulozi. Mtoto wa Mudi hiyo. Kwa sababu mtoto wa Mudi hakuna kitu anachotaka tuzuie, tusitangaze ubingwa mara 5 mfululizo.
Na ndio maana akafuata.
Sasa mtoto wa Mudi tulikuwa wote Chamanzi kule. Akaja hapa hapa mimi nikaja. Mtoto wa Mudi sasa akakimbia akasema yeye anaenda yeye kivyake vyake anakimbilia wapi kule? Boko kule. Mwisho siku huyo karudi, kakimbia uwanja wake wa matope kwenye majimbi kule. Mwisho siku karudi hapa hapa. Sasa yule ajaja bure bure. Na alivyoangalia mtoto wa Mudi baada ya kukula kichwa cha nani yule Pedro. Alafu akipiga mesebo Yanga bado na mawazo mawazo pamoja ile walipomuondoa kocha wao Pedro yule. Akaona ili niwachanganye zaidi, ngoja niende kwenye mechi ya nini ya Coastal Union. Leo sijacheza na Coastal Union peke yake. Toto la Mudi umomo, Coastal umomo. Na ndio maana leo nimesema nimepiga paka mpaka alomfuga. Alomfuga nani? Toto la Mudi hilo. Mtoto wa Mudi hajaja hapa kucheza mpira, hapa kaja kwa mpango maalum. Sasa tuambie katika michezo 8 iliyosalia, najua hapa imebakia mitano, nje imebakia mitatu. Yaani mikoani imebakia mitatu, hapa KMC Mwenge kwenye uwanja wa Jangwani 5 Square imebakia mitano. Sasa tunasema kila mtu ashinde mechi zake. Hata sasa hivi nalikumbusha benchi la ufundi, tuhakikishe kila mchezo tunacheza kama fainali. Yaani hiyo unaambiwa afe muno afe mangati, hatupotezi mchezo hata moja, hata sare hata moja. Alafu tuone nani atakuwa bingwa. Kila mmoja ashinde michezo yake kaka.
Na atakayekutana wewe lazima akimbie na ndani.
Nimekwambia hivi, yani iwe mikoani, iwe hapa KMC Mwenge, yani kila tunayokutana ni mwendo wa kubufuriwa tu. Yani unaambiwa lazima tuwadufue sana na atadufuliwa sana. Ndio maana nimekwambia hatupoteza hata mchezo hata mmoja. Na kila mmoja tunahakikisha na aiza aache ndala au aache shati kaka. Nimekwambia wataonja joto ya jiwe. Nimemtoa Pedro, nimemtakia kila la heri huko anakokwenda mafanikio mema. Sasa amebakia Moran pamoja na Mawegi. Kwa hiyo kazi wanaoifanya leo nimempa kibajaji Coastal Union, nimwambieni alo mtuma, mwambieni wale wanaume wameshindikanika wanagonga over nini kaka.
Sasa mzee wa Uto, baada ya jana kuwa wauza ice cream wamelambwa mara 4, namaanisha wamelipa nini?
Hiyo ni hatari kaka.
Wamelipa kodi mara 4.
Kodi
Baada ya kuwa wamelimbikiza miaka 4 kodi wameamua kuilipa. Hapo kwenye mbio za ubingwa wamebaki wewe na mtoto wa mji.
na
Kwa taarifa hapo unampaje mtoto wa Mudi?
Sasa mtoto wa Mudi nimwambie, yani kama anataka kamate nafasi ya pili, bora arudi kule kule nani kule Bunju wapi kule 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 Mbweni kule.
Mbweni huko.
Yani kama anataka kweli aikamate nafasi ya pili, mwambieni arudi kule nani kule kule Mbweni kule. Ila kama kaja hapa namwambia karibuni home kwa home. Lakini kama anataka kuporomoka mpaka nafasi ya tano, mwambieni aendelee kubaki hapa. Tuna shughuli naye. Akishughulika tunashughulika naye. Yes, kaja hapa, sikanifuata. Anataka kucheza mechi zetu, akicheza na sisi tunacheza, akiruka na sisi tunaruka naye. Sasa kaja hapa namtabiria nafasi ya nne, alafu safari tupeleke timu nne. Kwa sababu nimekwambia safari tupeleke timu nne kwenye ligi ya mabingwa, tunapeleka timu hizi mbili. Sasa timu mbili mimi na nani wale Singida Black Stars ndio tunao kwenda. Mtoto wa Mudi atabaki hapa hapa kambi za Mwenge msimu huu. Sikayataka mtoto kautaka kaja mwenyewe. Mwambieni karibu mahomu. Nimekwambia hivi, tunahakikisha kila